Jaji mkuu nchini Kenya Martha Koome amelaani matamshi ya Rais William Ruto ya kuishambulia idara ya mahakama. Koome alisema kuwa ikiwa matamshi hayo yataruhusiwa, yatajenga mazingira ya kutoheshimu sheria na maamuzi ya mahakama nchini. Wakati huo huo, chama cha mawakili nchini Kenya LSK kimetishia maandamano ya amani kwa wanachama wake kote nchini humo kuanzia juma lijalo. Kutoka Nairobi, Kenya, tunajiunga na mwandishi wetu Shisia Wasilwa.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kuishambulia idara ya mahakama kwa kudai kwamba ina majaji mafisadi na kwamba hatozingatia maamuzi yao, Jaji Mkuu Martha Koome amemrushia makombora Rais Ruto akisema kuwa matamshi yake ni ya kusikitisha sana, kwani yanakiuka katiba na utaratibu wa mahakama. Jaji mkuu huyo aliendelea kusema kwamba tuhuma za ufisadi katika mahakama kama ilivyotolewa na kiongozi wa nchi zinapaswa kuwasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama na sio kujadiliwa katika matukio ya umma. Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, Jaji Koome amemtaka Rais Ruto kukata rufaa ikiwa hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya nchi. Aidha, Koome anasisitiza kwamba mwenendo wa Ruto ikiwa hautobadilika utalitumbukiza taifa kuelekea kwenye tabia ya kutotii sheria. Hayo yanaajiri huku chama cha mawakili nchini Kenya LSK kikiitisha maandamano kwa wanachama wake juma lijalo. Chama hicho pia kimewahimiza wanachama wake kuvaa mikanda ya rangi ya zambarau kwa kipindi cha wiki ijayo kama ishara ya kupinga vitisho vya Rais Ruto dhidi ya kukaidi amri za mahakama ambavyo imevielezea kama mapinduzi ya katiba na kurejea kwa utawala wa kidikteta. Eric Theuri ni rais wa chama hicho.
It is imperative that as the head of state must comply with the constitution where he has evidence of corruption within the judiciary.
Ni muhimu kama rais wa nchi ni lazima azingatie katiba iwapo ana ushahidi wa ufisadi kwenye mahakama. Hadithi moja ya Kiafrika inatuambia kuwa kabla ya fisi kuwala wanawe huwa anasingizia kuwa wananukia kama mbuzi.
We are reminded of a saying in the African setting that before a hyena eats its children, of smelling like goats.
Jaji mkuu alimkumbusha Rais Ruto kwamba idara ya mahakama ina rekodi thabiti ya kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa mahakama wanaokutwa na hatia ya kuvunja kanuni na maadili ya mahakama au kujihusisha na vitendo vya ufisadi. Hayo yanaajiri huku majaji na mahakimu wakimkumbusha Rais Ruto kwamba ibara ya 160 ya katiba inaelezea wazi uhuru wa mahakama na kuongeza kuwa majaji na maafisa wa mahakama hawapaswi kuwa chini ya udhibiti au mwongozo wa mtu au mamlaka yoyote isipokuwa katiba na sheria. Matamshi ya Koome pia yameungwa mkono na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga ambaye amemtaka Ruto kuacha kuitishia mahakama.
Having captured parliament, Ruto now wants to subdue and torture the judiciary.
Baada ya kuliteka bunge, Ruto sasa anataka kuiteka, kutisha na kuinyanyasa idara ya mahakama.
He wants the judges not to hear cases against his policies in his favor.
Hataki majaji wafanye uamuzi usioendana na sera zake. Ikumbukwe kwamba rais aliisifia idara hiyo baada ya maamuzi yake alipochaguliwa, ila sasa anaonekana kuiponda idara hiyo baada ya kufanya maamuzi kinyume cha matarajio yake. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Asante sana Shisia Wasilwa kwa ripoti hiyo. Tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitarajiwa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa bunge hapo jana, zoezi ambalo halikufanyika. Kumekuwa na minong'ono juu ya kushindwa huko, baadhi wakitaja kuwepo kwa mvutano ndani ya vyama vinavyomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi juu ya mgawanyo wa viti hivyo. Kupata picha halisi juu ya hilo, nimezungumza na naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo CENI Didier Manara, na kwanza alikuwa na haya kusema.
Ndiyo, hatukuweza pia kutangaza jana wala haitakuwa leo wala kesho, sababu namna ya kuweza kugawanya viti ndani ya bunge yetu inabidi tupate hesabu kamilifu kabisa ya wale wote wenyewe waliweza kuchagua. Sasa kuna matukio namna gani ilipita ndani yote ya mitaa yote, ni jana usiku ndio yote iliweza kufika, na leo tutajua ni watu wangapi, hesabu ya watu wangapi waliweza kuchagua, na ni pale tutaangalia mavyama gani kupitia sheria ya nchi yetu inasema kama kwa kuweza kugombea viti inaomba kila chama yenye iliweza kugombea ipate asilimia donc 1%, 1% ya hesabu ya wale wenyewe walichagua, wenyewe wataweza sasa kugawanyana ile viti 500 500 sièges yenye kuwa mule ndani ya bunge, ndio yenye iliweza kusababisha ile neno. Ndio.
Sasa Bwana Manara, uchaguzi huu wa bunge ulifanyika siku moja na uchaguzi wa rais kwa kutumia karatasi moja. Sasa ni vipi matokeo ya rais yalitangazwa kwa wakati na haya mengine kuchelewa?
Ndio, ile ya rais, wakati tuliweza kufanya hesabu, wakati tulifika kwa asilimia 25 ama 85% ya ile mabureau de vote yote iliweza kuchagua, hatua yenyewe ilikuwa kati ya wa kwanza Felix Antoine Tshisekedi na wa pili Moise Katumbi. Hata kama tungempatia ile 15% ilibakia, tungemtilia Moise Katumbi, hangemkuta hata kidogo Felix Tshisekedi. Nasikia hangemkuta hapana, sababu kati yao kulikuwa zaidi ya milioni 10, 10 milioni ya hatua kati ya wale wawili, na kupitia sheria ya nchi yetu inabidi tarehe nadhani 20 aweze kuprêter serment, na tuliweza kuitangaza waziwazi, na tuliona kama hatua ya wale wawili ilikuwa kubwa sana na ilituruhusu kabisa kuweza kutangaza ili tusiwe na retard kupitia sheria ya nchi yetu.
Naam, Bwana Manara, kuna tetesi kwamba kuchelewa kutangazwa kwa matokeo hayo ya bunge kunatokana na mvutano katika chama tawala ambacho kinatoa shinikizo kwenu nyinyi CENI viweze kupata viti vingi bungeni.
Sio kweli.
Unazungumziaje tetesi hizo?
No, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Ile ni uongo mtupu kabisa, sio kweli, hapana.
Kama tume ya uchaguzi pia mlizungumzia kuhusu wizi wa kura wakati wa uchaguzi na baadaye pia mkatangaza kuanzisha uchunguzi kuhusu visa hivyo. Tuseme uchunguzi huo umefikia wapi kufikia sasa?
Antuka nadhani siku za usoni tutatangaza majina ya wale wote wenye walifanya jambo hilo na tutawapeleka mahakamani. Kwanza ile manafasi yenyewe waliweza tuko na hakikisho kusema kama kulikuwa ile rushwa na walitumia ile mamashini yetu, masauti yao yote itaondolewa. Fasi yetu tuko na ile uhakikisho yote itaondolewa, iko kwenda inaondolewa tangu hapa ni masema na wewe, na kisha tutawapeleka mahakamani. Wapo wengi eh?
Kwa hivyo uchunguzi bado unaendelea kufikia sasa.
Unaendelea.
Ni Didier Manara huyo, naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo CENI.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo anatarajiwa kuelekea Mashariki ya Kati katika juhudi za kidiplomasia katikati ya wasiwasi kwamba mzozo kati ya Israel na Hamas unaweza kutanuka zaidi na kuwa wa kikanda. Ziara ya Blinken inafanyika baada ya viongozi kadhaa wa Iran kuapa kuchukua hatua dhidi ya waliohusika na shambulio lililofanyika jana karibu na kaburi la jenerali wa kijeshi wa Iran Qasim Soleiman wakati wa kumbukumbu ya kumwenzi kamanda huyo aliuawa miaka 4 iliyopita. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Katika